Hakika timu yetu ya Singida Black Stars imebeba na kutangaza vema jina la mkoa wa Singida. Imekuwa heshima kubwa kitaifa na kimataifa. Kipekee napenda nitoe pongezi za dhati kwa niaba ya viongozi na Wanasingida wote kwa ushindi na kutwaa ubingwa wa kombe la CECAFA. Hii ni heshima kubwa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Hongereni sana, na huu ni mwanzo tu katika akaunti yetu ya kupokea makombe. Sasa tayari leo Singida Black Stars wameonyesha kwa dhati nia ya Singida kwamba tunaenda kupindua meza, na leo tumepindua meza. Tunawapongeza kwa kuruka raundi ya kwanza ya mchujo wa mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Haya ni mafanikio mazuri sana, hongera sana kwa vijana wetu wote. Pekee napenda kutoa shukrani za dhati kwa jemedari wetu, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameweka mkono wake kwenye tasnia ya michezo na tumeona hamasa kubwa aliyoleta nchini na timu zetu kuendelea kufanya vizuri kitaifa na kimataifa. Kwa timu yetu ya Singida tayari kwa awamu ya kwanza tumepokea milioni 15 kutoka kwa mama baada ya kushinda magoli matatu, na baada ya hapo tumepokea tena milioni 10, na leo tumeiona hamasa ya kweli ya Mheshimiwa Rais wetu. Leo tumebeba kombe liko hapa. Natambua kwamba Wanasingida walikuwa na kiu kubwa sana ya kuona kombe lao, na bahati nzuri kombe hili sasa limeshaingia, na wote kwa pamoja tutaserebuka hapa kuhakikisha kwamba leo tuonyeshe furaha yetu. Nimshukuru sana mlezi wa timu, kaka yetu Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, kwa kweli na yeye amekuwa chachu kubwa sana, amefanya kazi nyingi sana. Naposikia wadhamini, naposikia washikadau, ametusaidia kututangaza na kutuletea wadhamini wenye maana, wenye tija, na leo tunaenda vizuri. Na nihakikishie Wanasingida, burudani inakuja, uwanja wetu wa Airtel umeshakamilika, na ninayo imani kwa mashindano ya ndani tutaanzia Airtel. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda kushuhudia burudani ya mpira pale Mtipa, lakini hapa tulipo Bombadia, niwahakikishie tunaenda kuwa na pichi bora kabisa Afrika ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo vijana wetu hawa na wengine watakuwa wamepanga, leo tumesema Bombadia, kesho tunaenda Mtipa, kesho kutwa tunaenda Lindi, na hayo ndiyo maendeleo. Lakini viongozi wetu wa dini wametuombea hapa. Kwa kweli hilo jambo lazima mtangulie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo aendelee kutuombea Singida, tuendelee kupindua meza kwenye duru hili. Kwa kweli niwaambie wale wenzangu wa Dar es Salaam, Singida Black Stars inakuja kupindua meza, na vijana wetu wameonyesha umahiri mkubwa sana. Tunaenda kuandika alama nyingine kwamba makombe sasa yanaacha kukaa Dar es Salaam, yanahamia katikati mwa Tanzania, Singida. Lakini naomba niwakumbushe pamoja, leo tunakutana kufurahi, tunaanza ku count down, uchaguzi umekaribia tarehe 29 mwezi wa 10. Pamoja wote tujitokeze, twende tukapige kura, wapate viongozi wetu ambao watakuja kusimamia michezo. Twende kwa amani, Singida itakuwa amani, hamna mtu yeyote ambaye atamfanya mwana Singida asipige kura. Kwa hiyo ikifika muda huo, wote twende tukajitokeze. Mungu ibariki Singida, Mungu ibariki Tanzania. Singida Black Stars imetisha.
Nianze kwa kupongeza benchi la ufundi linaloongozwa na Master Felicitation. Hongera sana. Lakini niwapongeze pia wachezaji wetu ambao wametuletea ushindi huu mkubwa, na nipongeze mashabiki wote wa mkoa wa Singida kwa kujitoa kwenu, na hatua hii mnawapa nguvu zaidi benchi la ufundi pamoja na timu nzima. Sasa mpaka Singida wanaijadili Afrika nzima, na naamini kule tunakokwenda mbele makubwa zaidi yanakuja, na mimi gavana nitakuwa bega kwa bega nawe kuhakikisha kwamba hii ahadi uliyoisema kwamba kuna kombe lingine litapokelewa iweze kufikiwa.
Lakini pia shukrani za dhati zikufikie wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutusapoti na kuendelea.
Kusapoti mchezo katika mkoa wa Singida. Hamasa ya mwanamama imekuwa chachu ya kuibua morali kwa vilabu vinavyoshiriki mashindano ya kimataifa. Nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utufikishie pongezi hizi kwa Mheshimiwa Rais kwa kutambua na kuthamini michezo katika nchi yetu. Tutaendeleza mafanikio haya Mheshimiwa, kwa kutekeleza zaidi miundombinu, akademi za vijana